Uko poa?
Upo njema.
Hebu tupige kidogo ile ubaya ubwela bwana.
Ubaya ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya adile kaja.
Tunaruka kidogo. Ubwela. Ubwela. Kisugu, kwanza tunaanza watani zenu kwanza, jana wamezindua jezi zao za msimu huu unaokuja kwa ajili ya ligi kuu pamoja na michuano ya kimataifa. Kwanza umeonaje ule uzi?
Waandishi wa habari mnaokosea mpira. Hakuna timu iliyozindua jezi zaidi ya timu ya Simba Sports. Wengine wamezindua nguo za kuvaa. Kuna tofauti ya nguo za kuvaa na jezi. Jezi ni hii. Jezi ni hii. Sasa mimi hapa nimevaa nguo. Dar es Salaam Young Africans jana wa kuzindua jezi wamezindua nini? Nguo. Na ndio maana kuna baadhi ya nguo wamezindua, ukiamua kanisani unakwenda, ukiamua msikitini unafanyaje? Unakwenda. Sisi tulizindua jezi sisi, jezi ya mpira, jezi yenye hadhi ya kuvaliwa na klabu bora, klabu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kwa nini waandishi hamsemi ukweli? Au yale maneno ya Mungu ndio mnadhihirisha aliyosema wale wenu waandishi na Mafarisayo? Kwa nini nyekundu mnataka kuibadilisha kuwa nyeupe na kwa nini nyeusi mnataka kusema kuwa blue? Wewe umepata wapi ushahidi kwamba Yanga amezindua jezi? Sema Yanga amezindua nguo za kuvaa, jezi tumezindua sisi Simba Sports. Kuna ubaya gani? Unaogopa nini?
Zile wamezitangaza jana, Chama amevaa, Mungu amevaa.
Nimesema ndio. Kwani hiyo nguo unafanyaje? Eti nguo unafanyaje? Nguo unafanyaje? Kuna tofauti ya jezi na kuna tofauti ya nini? Nguo. Yanga amezindua nguo.
Wanasema jezi kwa sababu wanaenda nayo.
Wao kwa sababu wao mdogo. Wewe katika akili yako na mtazamo wako ile jezi.
Labda tupe tofauti ya jezi na nguo walizozindua wao unayosema.
Ile jezi.
Toa tofauti kwanza.
Jezi imezinduliwa, imetengenezwa na Sunderland is the only one. Huwezi ukaambia hii jezi akina mama wanasikitika.
Wanasikitika nini?
Mimi mama watoto jana anakwenda anasema vitenge havipo. Kumbe watu wamechukua wanakwenda kuvitengeneza hapo, anaambia watu jezi. Sasa hivi bidhaa ya vitenge imeongezeka ghali. Hakuna kwa sababu kumbe wamevikusanya, wamepeleka kwa fundi. Nimshukuru sana bwana Ngoi, Ngoi anamwita ile Sheria Ngoi.
Sheria Ngoe.
Anatupa shida wanaume wenzake. Vitenge vimekuwa adimu. Kumbe anakwenda kununua kwa bei ya jumla, anakwenda kutengeneza hapa, anadanganya watu jezi. Wale wametengenezewa nguo za kuvaa jezi tunazoziisi Simba Sports. Wewe mbona unaumia?
Kisugu unajiamini?
Huu ndio kweli. Ili ukitaka ushahidi fungua simu yako unaonyesha jezi na ile tofauti na tofauti gani na kitenge.
Ngoja tu.
Wewe una umri gani?
Miaka 32.
Yanga wanatumia rangi gani kwenye kuvaa nguo zao?
Kijani njano.
Sasa nakupa ofa 50,000, nionyeshe kama wana kijani njano Yanga mwaka huu.
Kwani hawana?
Nakupa 50,000, nionyeshe kama wana njano na kijani Yanga. Wewe si mwandishi umethibitisha? Nionyeshe kijani iko wapi, njano iko wapi?
Kisugu ngoja tuangalie kwanza kidogo hapa. Ngoja tutafute Kisugu.
Tafuta.
Na Kisugu kwenye zile jezi walizozitoa kuna alama ya mkono kwamba anaweka kumbukumbu ya kilichotokea mwaka jana.
Waache waweke. Hakuna shida.
Wanataka kuwakera.
Waache wakele, lakini unapotaka kumkera unataka kumkera nani? Mtoto unataka kumkera mkubwa. Kuna muda mwingine mkubwa anasimamiwa na Mungu. Ukubwa wetu tumesimamiwa na Mungu, na ndio maana hawakutaka kujua njano na kijani, hawakutaka kujua Mungu kawaonyesha nini? Goldi. Usipate tabu, kuna goldi eh? Usionyeshe goldi, nataka njano ujue.
Nataka njano.
Nyinyi waandishi, akionyesha mtu ushahidi Yanga wana njano na njano na kijani anachukua 20,000 nani? Wewe bado una.
Kwani Sambi Kisugu?
Wasome katiba ya Yanga. Katiba ya 2011. Katiba imepitishwa na baraza. Ngoja niwaambie siri moja vijana nyinyi. Katiba hizi hakuna jambo laacha katika klabu ya Simba wala hakuna jambo laacha kwa kila klabu ya Yanga. Hizi timu zina asili yake kwenye mavazi. Asili ya Yanga ni njano, asili ya Yanga kijani, asili ya Simba nyekundu, asili ya Simba nyeupe. Na ndio maana mzee Magoma anasema katiba aliyokuwa nayo ni katiba sahihi. Yawezekana katiba 2020 haikutambua rangi kwenye klabu yao.
Kwa hiyo
Wewe usiogope, nasema mimi. Wewe unaogopa nini? Unamwogopa nani? Alphonse?
Kwani wewe uogopi?
Au unamwogopa Ruwatani Hamza? Unamwogopa Alex Ngoi? Dai? Au unamwogopa nani? Engineer? Mimi nasema wale wote wadogo zangu, Mimi mpira najua, katiba nazijua hizi. Waseme Kisugu mwongo, waseme. Wewe unaongea nini wewe moyo unapiga pu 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 pu. Wewe umeshindwa kutafuta rangi.
Si hapa.
Jezi hizo hapo.
Jezi sisi hapa.
Hii goli.
Si huu.
Njano unajua?
Njano si ndio hii? Au goli inajulikana.
Goli. Eti jamani jamani, hii njano goli.
Tena kamili
Hapa angalia kuna rangi mbili hapa ziko sawa hizi.
Bwana, hebu tuone rangi.
Hapa goli, hapa njano, kijani njano. Sibahatishi, nazungumza kitu ambacho nafanyaje? Nakijua. Kikubwa tumuendee kumwombea sana Ngoi. Aendelee hawa kuwavalisha, aendelee kuwabadilisha. Na mimi nina mashaka. Nina mashaka. Ngoi inawezekana kwa Simba mwenzetu anatafuta timing ya kurudisha Yanga kwenye asili yetu. Sasa hivi wana nyeupe, tafuta mkonyeshe.
Kwamba unataka kusema Kisugu ameanza kuingia kwenye mfumo.
Ngoi hiyo anawarudisha kwenye timu yake. Ila hawezi kuwapeleka moja kwa moja na kwenda kwa timing. Kawavuta, kawavuta, kaingiza kwenye 8. Mwaka huu anapiga nyeupe hawapigi.
Kwa Kisugu unamaanisha mwakani atavaa nyekundu.
Hii rangi gani?
Wameingia kwenye mfumo.
Waandishi, rangi gani?
Washaingia kwenye mfumo.
Hii rangi gani?
Nyeupe hiyo na nyeusi.
Waandishi, rangi gani?
Nyeusi.
Mulikeni nyeusi na nyeupe.
Nyeupe na nyeupe kidogo.
Mwenye asili ya nyeupe nani?
Nyeupe na nyeupe.
Ngoi hongera. Unakwenda kufanyia kazi timu yako vizuri. Na naamini wakani kwenye nyeusi hapo ondoa, weka nyekundu.
Kisugu, wakati Vodacom wanadhamini Yanga walikataa rangi hiyo. Nadhani itakuwa rahisi.
Nenda yani katika mtu ambaye leo umeuliza swali zuri wewe, nenda wao kawaulize vipi ya Vodacom mlikataa leo mnavaa nini?
Nyeupe.
Hapo kukupa jibu nitafute.
Hawezi.
Mtafute Alphonse. Maana msemaji wa Yanga anaitwa Alphonse. Ali mimi.
Swali kama
Yule anaitwa Ali Shabani Kamwe.
Unatafuta mimi ndio nakwambia wewe mjui yule. Hivi Ali na Alphonse ni sawa?
Hamna.
Ali mimi, Ali Omari Mikoya maarufu nani?
Kisugu.
Kisugu. Yule anaitwa Alphonse.
Kwa nini?
Akina Ali wote tuna upeo mkubwa katika mitazamo.
Ali Shabani Kamwe ambaye ni Simba mwenzenu, yeye kampa jina la Ali Kamwe mwanae.
Ukishazungumzia Mzee Kamwe, ukishazungumzia Simba, ukishazungumzia Yanga, tuna asili ya utani. Uasilia yule anaitwa Alphonse.
Alphonse Shabani Kamwe. Wewe unazitoa wapi hizi Kisugu wewe?
Mimi mtu mzima, mimi nusu karne, mpira wa nchini naujua. Na ndio maana hapa nimechukua muda mwingi kumshukuru sana Bwana Ngoi, lakini nimechukua muda mchache wa kumlaumu sana Bwana Ngoi. Nimemshukuru kwa sababu anawarudisha Yanga kwenye asili ya timu yake Ngoi. Hicho nimemshukuru kwa muda mwingi, lakini muda mchache amenikera. Vitenge sasa hivi vishakuadili Kariakoo vipo, kumbe kakusanya yeye
ina maana kwamba vitenge kutoka Kigoma vimeingia Kariakoo.
akavichukua kaenda kuwashonea madela wenzake.
Kisugu, tukija kwanza kuachana na mechi ya tarehe 3 ambayo mtacheza na APR, tayari mshatangaza. Mechi ya tarehe 8 kwanza. Sasa hivi leo hii Yanga watacheza na Kaizer Chiefs pale Afrika Kusini kwa Madiba. Wewe kwanza unaionaje mechi hiyo? Kuelekea mnaweza kutoboa? Tano zitarudi?
Kikubwa niwaambie wana Simba ni kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema. Tukutane tarehe 8 tukimaliza sala ya nini? Ya Simba Day. Kwa kwetu Msanga Ngongere, Pangala Shaba Ukodi Bibi, Mfuru Gwata Mzenga, kuna msemo tunasema adile kaja. Adile kaja. Maana yake uliokuwa unamtafuta muda mrefu amefanyaje? Amekuja. Kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu tukutane tarehe 8.
Watu wanamtafuta Yanga. Unamtaka?
Lazima aje. Hakuna namna, lazima aje.
Unamtaka? Wanakuambia uogopi?
Muogopa nani?
Yeye.
Kwa lipi?
Usajili wanaofanya wana CPA,
Usajili gani umefanya kupita sisi?
wanachama,
Huyo ambaye yuko kwenye timu yetu sisi tumefunga 5.
wana Dube,
Nasema huyo mchezaji alikaa miezi 9 bila kucheza mpira.
wana Baleke.
Huyo mchezaji tumemfukuza sisi Simba Sports.
Mmemfukuza mkataba mkopo
Tunapigwa 5, anachukua kamera mbele selfie.
goli takalie.
Tanga tanga mpongote. Ivamile mikongo, kuivamile mikongo, kutanga tanga mpongote. 5 zilitengenezwa na waliotengeneza 5 wameenda kule kule.
Kwamba unataka kusema wale wote walioondoka kina Chama
Kwani hamjui?
Hatujui.
dunduka.
Kwani hamjui?
Hatujui.
Wewe hujui kama 5 zilitengenezwa?
Kusikiliza wewe.
Wewe jiulize, Timu inafungwa 5, vipi unatamani wachezaji wake? Timu imepiga 5, vipi unatamani wachezaji wake?
Kwani vibaya Kisugu?
Kwani nyinyi mlimtamani Aziz Ki?
Ah, wewe. Unamjua Charles Jani au kwa? Ndio kiumbe ambacho Aziz Ki kapita pale Ivory Coast. Kakaa zaidi ya miaka 3, hajawahi kufunga hata goli 6. Mwamba tumchukua sisi pale ligi ya mwaka mmoja akafunga goli 12, taasisi 9, hajawahi kufanya hata draw katika ligi ya kwao. Nielewe vizuri. Wewe utajia nini bwana?
Kisugu sio kaeka miguu juu ya friji.
Hakuna kuweka miguu juu ya friji au juu ya kiti. Kikubwa tunamaliza Simba Day, wana Simba wanaendelea kununua ticket, na niwaambie wana Simba, dhamira ya Mwembe Yanga moja, ukiachilia tamasha kuelekea Simba Week Day, si ndio? Lakini dhamira pili kuona wana Simba wananunua ticket, tunakutana wapi? Katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kikubwa ni kwenda kuonyesha ubora wetu. Sisi ndio mashabiki bora kwenye bara zima la Afrika. Hakuna mwamba yote anaweza kubisha na tunzo, sisi tunayo. Twendeni tuendeleze kuonyesha ubora wetu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kisugu, mashabiki wanataka kujua kwanza za ndani. Hujatupa siku nyingi kuhusu Elia Mpanzu. Hivi inakuwaje kwaje uliposikia wewe?
No comment.
Tarehe 8, tarehe 3 atakuwepo?
No comment.
Kisugu, mashabiki wengi wa Simba wanaonekana kufurahi kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 8 ndio Simba Day ilikuwa inafanyika. Lakini sasa hivi tarehe 8 mwezi wa 8 mnaenda kukutana na mpinzani wenu, anatoka.
Kwanza tuna Simba Day mbili. Tuna Simba Day tarehe 3 na tunakwenda kuadhimisha tarehe ngapi? 8. Tunakwenda kucheza kwenye ngao ya nini? Ya jamii. Ngao ambayo bingwa mtetezi ni sisi. Ngao ambayo tumeichukua mikononi kwa utopolo katika uwanja Mkwakwani mjini Tanga. Kweli sio kweli? Kwa hiyo tunakwenda tarehe 8 kwenda kutetea ngao yetu. Mwandishi, unakubali unakataa? Mbona umeganda kaka?
Comment kama ilivyokuwa kwa mfano.
Kwa hiyo naomba sana wana Simba tuendelee kushirikiana, tuendelee kusupport katika timu yetu ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Asanteni sana.